Ndugu viongozi wenzangu na wananchi wa Tana River, hamjambo? Tana River hamjambo? Assalamu alaikum. Hebu mnisalimie hewani hivi nione watu wa Tana River. Asanteni sana. Mimi nimefurahi tena kufika hapa Galole. Nimefurahi zaidi kufika hapa Tana River kwa mara nyingine tena. Nirudie vile nilisema wakati nilikuwa hapa kwa watu wa Tana River wote. Asanteni sana kwa kura zenu. Nilikuja hapa mara nyingi nikaomba kura zenu mkanipatia, narudia kusema asante sana. Na niliwaeleza ya kwamba kwa sababu mmetupa nafasi ya uongozi, mimi nitawashirikisha hawa wote, ma MCA wenu, wabunge wenu, governor, senator na viongozi wote, tufanye kazi pamoja kwa manufaa ya watu wa Tana River na Kenya. Sote tunakubaliana ya kwamba uchaguzi umepita, tumemalizana na uchaguzi. Uchaguzi mwingine ni 2027. Hapa katikati tufanye kazi ya wananchi, tupange miradi ya maendeleo, tupange vile Kenya inaweza kusonga mbele tukiwa sote pamoja. Si ni kweli jameni? Nataka pia niwashukuru sana kwa kuungana na kuunga mkono viongozi wenu ndio tuweze kupanga vile Tana River inaweza kubadilika. Mumesema mambo mengi hapa, viongozi wenu wamesema, wametaja mambo ya barabara, na ndio sababu Waziri Murkomen yuko hapa. Ile barabara zote mmesema atanakili, alafu tutaipangia na baadaye tutarudi hapa kutekeleza. Mimi nimekuja hapa kwa mara nyingine tena kwa sababu kuna mradi wa Bura ambayo nilikuwa nimeisimamia kama waziri wa kilimo na nilisukuma sana. Nimepata bahati ya kwamba leo nimefungua ile gravity ambayo nilijua na nilitangaza ya kwamba tutatengeneza. Leo maji ambayo itakuwa inakuja Bura hapa haitakuwa pumped tena na ile pumping station ambayo ilikuwa inagharimu pesa nyingi, ilikuwa inagharimu sisi milioni 10 kila mwezi. Sasa hiyo pesa hatutatumia tena, hiyo pesa tutatumia kwa kazi ingine. Maji itakuwa inakuja yenyewe kwa gravity kwa sababu tumekamilisha sehemu pale ya intake. Sasa kazi ya pili ambayo imebakia ni kazi ya karibu shilingi milioni 500. Nimesema ya kwamba hiyo pesa nitatafuta ili tuhakikishe ya kwamba kufikia mwezi wa 6 mwaka ujao tumekamilisha awamu ya pili. Ndio tuhakikishe ya kwamba mashamba ambayo itapata maji hapa Bura all the way mpaka hapa Hola. Saa hizi tunalima ekari 5,000 kwa ile maji iko pale. Kupitia kwa mpango wetu mpya, sasa tutasukuma ardhi ya ambayo itatumika kwa kilimo kutoka ekari 5,000 mpaka ekari 25,000. Hapa tutazalisha mchele, hapa tutazalisha mahindi, hapa tutazalisha mangos, na tutahakikisha kwamba tunaweka mazao mengine mengi, na tutashirikiana na wananchi wa sehemu hii kwa sababu mpango yetu ni kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na kuondoa njaa ni lazima tuwe na mpango ya irrigation vile tunapanga, ya maneno ya kusaidia wakulima na mbegu na mbolea. Wananchi wengi wameniuliza leo ya kwamba saa zingine mnapata matatizo ya mbolea sehemu hii. Nitaambia waziri ambaye anahusika na hiyo maneno apange mambo ya mbolea ya watu wa Tana River ipatikane kwa kiwango ambayo inatosheleza wananchi na wakulima wa hapa. Na nataka nimuulize gavana wenu afanye kazi na waziri wa kilimo katika ile last mile delivery, ndio tuweze kujua mahali gani hakuna haijafika mbolea, ndio tuweze kufikisha.
Tuzalishe chakula ndio tuondoe njaa na tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wanapata chakula. Vile vile nilikuja pale Tana Delta. Hapo ni mahali ambapo tumeshughulika nayo na imetusumbua miaka nyingi kwa sababu haijapata mpango kamili. Mimi nataka niwatangazie watu wa Tana River ya kwamba sasa tuko na mpango kamili ya Tana Delta. Tumeshirikiana na wawekezaji, tumepata mwekezaji ambaye ataweka bilioni 15 katika hiyo mpango. Tunataka kuzalisha mchele pale, tunataka kuzalisha mazao mengine pale, na tunataka kutumia Tana Delta na Bura hii yenu, mambo ya irrigation, kuzalisha chakula ya Kenya, kuzalisha chakula ya Tana River, kupanua uchumi wetu, tuondoe umaskini na tupange vile Kenya itaenda mbele. Ndugu zangu, tunaelewana? Na ndio sababu mnaona mimi nakuja hapa nikirudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kazi hii inatimia. Wale ambao wanahusika wote tutashirikiana na wao, na mimi mwenyewe nitahakikisha kazi hii imetimia. Hawa viongozi wote wenzangu, nataka tushirikiane. Hakuna mashindano sasa. MCA hashindani na mjumbe, mjumbe hashindani na governor. Sisi wote ni timu moja. Tunataka kutekeleza maendeleo kwa manufaa ya wananchi wetu sisi wote. Kwa hivyo watu wa Tana River, mimi nataka mnielewe kabisa kabisa. Tana Delta ni mahali ambapo tunataka ekari at least 50,000 tutumie kuzalisha chakula. Hapa Bura ekari 25,000 tutumie kuzalisha chakula. Tuko na ardhi ya kutosha, tuko na maji ya kutosha, tuko na soko ya mazao yetu. Kwa hivyo hatuna sababu kutofanya kazi ya kilimo, tuzalishe chakula na tubadilishe taifa letu la Kenya. So tutashirikiana hivyo pamoja, tutafanya kazi hiyo pamoja. Mimi nimefurahi kuja kufungua hii kiwanda ndogo leo hapa ya mambo ya mangos. Hii kiwanda itawasaidia wakulima wetu wa hapa. Wabunge wenu wamenieleza ya kwamba hapa inahitaji storage. Mara nyingi lori zinakuja hapa kwa sababu inahitaji muda kufanya ile processing ya mango zenu, inahitaji storage. Nitatuma watu ambao ni wahusika wa public works, watakuja hapa, watapima hiyo storage na serikali itawajengea hiyo storage. Na ni kazi kidogo, hiyo ni kazi ya karibu miezi 6 tutakuwa tumemaliza. Alafu ndio next season msipate matatizo ya processing ya mazao yenu ya matunda katika sehemu hii. Vile vile nataka watu wa Tana River mjue ya kwamba tunataka kushirikisha sekta nyingi katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele, na hasa mahali ambapo wananchi wanaweza kupata mapato. Ndio sababu leo nimefika hapa pia, kwa sababu kama serikali kupitia kwa wizara yetu ya uchumi samawati ama blue economy, tuko na vikundi ambao wako hapa. Haya vikundi ni yale ambayo tunasaidiana na wao kwa mambo ya uvuvi na mambo ya livelihood zingine. Nilikuja hapa miezi chache iliyopita na milioni 500 ya counties zetu. Leo nimekuja hapa tena Tana River County, nimekuja na milioni 184 ya vikundi haya, vikundi ya BMUs, livelihoods, kwa sababu tunataka kuwapatia uwezo wa mambo ya uchumi ili waweze kupata nafasi ya ajira, wapate nafasi ya biashara. Na hapa Kipini Tunaenda kujenga fish landing site. Tunaweka pale milioni 100 ya kujenga fish landing site, ndio wavuvi wetu wakienda baharini wafike na samaki, samaki hizo isiharibike. Tuwe na barafu, tuwe na cold room, tuwe na processing, na tupange vile biashara ya samaki itaendelea mbele, na vile vile tutatumia kupata chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Jamani, watu wa Tana River, tunaelewana? Hiyo mpango tunaanza, tunaendelesha na hawa wenzetu. Pia tunakamilisha Liwatoni processing plant ya samaki. Pia juzi nimeanzisha Shimoni Fish Port, mahali tutaweka mpango mkubwa wa export ya mapato yetu ya samaki, mazao yetu, ndio tuwapatie wavuvi wa Kenya nafasi yao ya kipekee ya kuchangia katika kupanua uchumi wetu, kupatikane ajira kwa vijana wetu, na vile vile tupate mazao ama mapato ya kuuza katika nchi zingine, tuweze kuexport ile products ambazo inatoka Kenya, pia na sisi tupate rasilimali kutoka nchi zingine. Na ndio sababu katika hii budget ya juzi niliweka mpango ya kwamba hatuwezi kuagiza tena samaki kutoka nchi zingine. Samaki zitavuliwa hapa Kenya. Vijana wetu wataenda baharini, wataenda Ziwa Victoria, katika mambo ya fish ponds, tuzalishe samaki, tuzalishe chakula hapa Kenya badala ya kuzubaa alafu wengine wanatuuzia. Jameni, mmesikia ati inatoka samaki mpaka inatoka sijui nchi gani? Ati inatoka wapi? Sasa nyinyi mnataka tuendelee kupata samaki kutoka China? Sio ni ujinga ama ni upumbavu ama ni yote mbili? So hiyo maneno tuwachane naye. Hawa vijana wako na uwezo, wavuvi wetu wako na ujuzi, we can support them, na ndio sababu tunaweka pesa ya serikali kusupport wavuvi wetu, kupanga mambo yao. Na Mvurya ameniambia wale mnataka kujifundisha mambo ya uvuvi, wale mnataka mambo ya coxswain, sisi tuko tayari kuwapatia mafunzo hayo bila malipo yeyote. Muko na nafasi hapa Tana River, mnanielewa? Muko na nafasi hapa Tana River ya vijana 400, tutawafundisha bila ya kuwalipisha pesa yoyote. It is our contribution as government. Kwa hivyo vijana mjipange, wabunge mpange vijana hawa, waheshimiwa MCAs mpange vijana hawa, so that we can train them and they can begin the journey to benefit from our blue economy and from all the plans that we have to unlock the potential that we have in our blue economy resources to expand jobs for our young people, to expand opportunities for business and opportunities for export of our products to other countries. Tunaelewana jameni? Vile vile hapa Tana River niliwaeleza wakati wa uchaguzi ya kwamba tutatatua matatizo ya elimu ya watoto wetu. Kulikuwa na matatizo ya CBC. Sasa CBC tumeishughulikia, tumeitatua, waziri yuko hapa, hakuna tena matatizo. Watoto wetu tuko na mpango maalum ya vile tutasomesha watoto wa Kenya. Na niliwaeleza vile vile ya kwamba tuko na pengo kubwa ya walimu. Kwa mwaka mmoja sasa tumeajiri walimu 56,000 wapya ambao watasaidia kusomesha watoto wetu. Hapa Tana River tumeajiri walimu 506, the largest enrollment in Kenya's history in Tana River. Mimi nataka niwaulize vile vile, bado tuko na nafasi 92. Tuko na nafasi 92 ya walimu. Sijui nyinyi hamuna haja na kufundisha watoto wenu ama iko shida gani hapa Tana River? Hamuna haja na kufanya kazi?
Eh? Mbona tumewauliza waheshimiwa, tafadhali, we have 92 positions for teachers. Tunataka mtuletee tuwaajiri kesho, ndio waweze kusomesha watoto wa Tana River, kama ni kesho ama kesho kutwa. Kama ni mimi ingekuwa leo, lakini nafikiri nyinyi watu wa polepole, sawa sawa, tutasukuma mbele. Eh? Tunaelewana? So work with the Teacher Service Commission. We have additional 92 positions for our young people to teach in our schools. Ndio watoto wa Tana River wachukue nafasi yao, kwa sababu watu wa Tana River niwaeleze, elimu ndio inatuletea usawa kwa taifa letu la Kenya. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio hiyo ndio tunaona tunaweka bidii, kila mtoto wa Kenya asikose elimu, apate elimu. That is the greatest equalizer we have as a people. So tushirikiane hivyo, tufanye hiyo kazi pamoja. Wiki hii hawa wabunge wenu wataungana na wabunge wa Kenya. Tunabadilisha sheria ya CDF ili tukienda mbele tuweze pia kupanga nafasi ya ajira ya hawa vijana kupitia hazina ya CDF. Hiyo CDF sasa tutakuwa tunatumia kujenga ICT hub kila ward. MCAs mko hapa, kila ward tutaweka ICT hub, tutaweka makompyuta pale. Tunahitaji vijana 300, 400, 500 kila ward wajifundishe kompyuta ili tuwapangie ajira ya digital jobs. Vijana wa hapa Galole mko tayari? Tana River mko tayari? So tunabadilisha sheria mwezi huu, wiki hii inayokuja, so that we begin to invest in the next coming months. Tutakuwa na a whole infrastructure ya ICT across Kenya in every ward, ndio tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu tuko na opportunity kubwa ya digital jobs katika dunia mzima, na watu wengi wanangojea vijana wa taifa letu la Kenya kwa sababu wanajulikana kama ni watu wa bidii, watu wenye nidhamu, watu wenye ukakamavu na watu ambao wanaelewa vile ya kuendesha mambo katika sekta hiyo ya utendakazi. So tutashirikiana pamoja na nyinyi katika hiyo mpango. Vile gavana amesema, pia hapa tutakuwa na mpango wa affordable housing. Pale Bura tunataka kujenga na kujenga nyumba 500. Hapa Hola nyumba 500. Kule Garsen nyumba 500. Mtatuambia mahali ingine ilikuwa ni wapi huko? Madogo nyumba 500. Na mimi nahitaji vijana karibu 2000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Tana River mko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji engineer, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji plumber, tunahitaji electrician, hata watu ya mkono tunahitaji. Wewe kijana wa Tana River utakosa kujipanga na kazi moja kwa hiyo yote mimi nimesema. Tukikosa kujipanga na kazi moja kwa hiyo yote nimesema, hata wewe uko na ama namna gani? Si ndio? Ndio nafasi tunapanga ya vijana wa Kenya, kwa sababu niliwaahidi wa Kenya ya kwamba ni nafasi yetu kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Pale kwa blue economy mumesikia kuna nafasi. Pale kwa affordable housing kuna nafasi. Pale kwa digital jobs na ICT hubs kuna nafasi. Pale katika kazi hizi zingine za irrigation kuna nafasi. Kila mtu ajipange, wacha kuwa mtu tu ya kulalamika. Wewe umesikia vile nimesema, anza kujipanga na sehemu moja ya ile mambo yote nimesema hapa, because that is how we are going to grow the country. Kenya itajengwa na Wakenya wote. Kenya haiwezi kujengwa na viongozi ama watu wachache. Kenya itajengwa na bidii na kujitolea na utendakazi wa kila mwananchi wa Kenya. Na ndio tunapanua nafasi ya ajira, nafasi ya biashara, ndio sote tuchangie katika kupeleka taifa letu mbele na tuchangie katika kukuza uchumi wa taifa letu Vile vile kuzalisha chakula na kufanya kazi ile ingine yote so that we can move together as a nation. Kwa hivyo watu wa Tana River, sijui kama tumeelewana. Tutasonga mbele pamoja namna hiyo, mtajipanga hapo na hii kazi yote. Kama pale tuko na irrigation, wakulima wajipange, na kazi yetu tutawapangia soko. Wamama pale waliniambia ya kwamba iko matatizo kidogo ya bei ya mchele, na nimesikia kuna mama moja pale aliniambia, hata ningemuuliza jina, so aliniambia iko shida kidogo ya bei ya mchele. Hiyo bei ya mchele nitaishughulikia ili tuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ya sawasawa. Kuna mzee mwingine aliniuliza akasema mbolea haifiki ya kutosha. Nimesikia, nitaenda kuambia waziri apange hiyo kazi, kwa sababu ile mwananchi anataka tumsaidie, ndio hiyo kazi ikuwe rahisi, tuweze kuendelea kwa pamoja. So asanteni sana watu wa Tana River, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mjue ya kwamba hii kazi yote tutaungana, tutapeleka Kenya mbele. Mimi nataka niwahakikishie hii Kenya tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo, na sote tutaungana kama watu wa taifa moja. Msikubali kugawanywa kwa misingi ya dini, kabila, jamii, sijui nini, pande hii na pande ile. Hapana, sote ni ndugu moja, wa taifa moja, wenye malengo moja, na sisi we are a people with a common destiny as the people of Kenya. Tutashirikiana namna hiyo jameni, tutashirikiana namna hiyo, na muamini Mungu, msiogope binadamu, mnaamini Mungu. Mara nyingi mnachanganyikiwa kidogo hapa, mnatishwa, oh, sijui iko system, sijui iko deep state nini, mambo ya ujinga. Kenya ile tunaamini ni Mungu. Nyinyi mnaamini Mungu ama mnaabudu binadamu? Naamini Mungu? Basi hapo tuamini Mungu sisi wote, tuendelee namna hiyo, Kenya itasonga mbele. Kwa hivyo watu wa Tana River nimesema asante sana, watu wa Galole nimesema asante sana, tutashirikiana pamoja. Mimi bado niko hii pwani kesho na kesho kutwa, na nitarudi hapa Tana River mara nyingi. Sasa mtajipanga kunizoea, kwa sababu ndio, kwa sababu hata mimi najipanga kuwazoea, si ndio? Kwa sababu tunataka kuunganisha taifa iwe taifa moja, na viongozi sisi ndio tutawashirikisha, tutawaunganisha, tutafanya kazi pamoja ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. So asanteni sana watu wa Tana River, msomeshe watoto wenu. Kila mzazi ajue mtoto lazima aende shuleni. That is how we are going to make a difference. Wewe kama mzazi utakuwa mjeuri wa kupindukia kama wewe unazuia mtoto wako asiende shuleni kusoma. Tunataka every child, na tumeambia chiefs, assistant chiefs to make sure that kila mtoto ambaye amefika umri wa kwenda shule ameenda shuleni, na sio tafadhali, lazima kila mtoto aende shule. Nyinyi mnanielewa? Yes, hakuna tafadhali hapo, kwa sababu unataka kuzungusha mtoto apotee na umemleta kwa hii dunia alafu unakuja kumhangaisha. Hiyo si mzuri, hata ni makosa kwa Mungu, na nyinyi mnajua hivyo, ama hamjui? Si mnajua? Naona wadosi hapo wamesema wanakubaliana na mimi. Sawa vijana, tumeelewana kabisa. So tushirikiane hivyo. Tumeweka pesa nyingi katika masomo ya watoto wetu, na hatutaki hiyo pesa ipotee, hatutaki hiyo pesa isitumike vizuri. We want to make sure that we move together. So asanteni sana. Wacha sasa wale wadosi wa BMUs wakuja hapa.